Sasa tunakukumbusha hali ilivyokuwa hapo awali na hali ilivyo hivi sasa.
Dar es Salaam inapendeza. Na watani zangu sasa ninawaomba Wakwere na hata Wagogo kwa Profesa Kabudi, wao wanakuja kwenye interchange wanafunga hata ndoa pale ili wasizibe barabara kwa ajili ya manufaa ya taifa hili. Dar es Salaam imebadilika. Dar es Salaam inapendeza.
Jiji la Dar es Salaam ni miongoni mwa majiji yanayokuwa kwa kasi zaidi barani Afrika. Ni jiji ambalo ni kitovu cha biashara na uchumi mkubwa wa nchi. Kutokana na umuhimu wake, jiji hili limekuwa likipokea idadi kubwa ya mamia ya watu kutoka mikoani na nje ya nchi. Kwa ufupi, limekuwa jiji la pilikapilika. Idadi kubwa ya watu ilisababisha barabara kuwa na msongamano mkubwa ulioleta mwingiliano wa watu na muda kupotea watu wakiwa barabarani. Wataalamu wa uchumi wanasema zaidi ya bilioni 4 zilikuwa zikipotea kila siku kutokana na watu wengi kumalizia shughuli zao barabarani kutokana na foleni, wakati wanaotumia barabarani umekuwa mkubwa mno. Barabara ya Morogoro ilikuwa ikilazimu watu kutoka eneo moja kwenda jingine, ikilazimu kutumia saa 2 mpaka 3 kufikia katikati ya mji. Serikali ya awamu ya 5 iliamua kuvalia njuga swala hili. Rais Dr. John Magufuli alifanya maamuzi makubwa ya kulifungua jiji la Dar es Salaam.
Dar es Salaam ndiyo kioo cha Tanzania. Mizigo yote inayoenda nchi jirani, iwe inaenda Burundi, iwe inaenda Rwanda, iwe inaenda Uganda, iwe inaenda Zambia, iwe inaenda Msumbiji, lazima ipite Dar es Salaam. Kwa hiyo ni lazima tuitengeneze Dar es Salaam kama jina lake lilivyo, pawe salama kweli hata katika masuala ya usafiri.
Moja ya mkakati ni kujengwa kwa barabara za juu za Ubungo maarufu kama Ubungo Interchange. Mradi huu utafungua makutano makubwa ya barabara za Morogoro, Sam Nujoma na Mandela. Takwimu zinaonyesha makutano haya ya Ubungo hupitisha wastani wa magari zaidi ya 68,000 kwa siku. Mwezi Machi mwaka 2017, Rais Dr. John Magufuli alizindua rasmi mradi huu, ambapo alisema serikali imedhamiria mkakati wa kuifungua Dar es Salaam katika lango la waingiao na watokao. Kazi ikaanza kusimika nguzo zinazobeba barabara zenyewe za juu, kazi iliyofanyika usiku na mchana. Taswira ya Ubungo Mataa taratibu ikaanza kuondoka. Kazi ni moja, kuyatafsiri yaliyokusudiwa na serikali ya awamu ya 5 kuhakikisha Ubungo linakuwa sehemu inayopitika kwa urahisi zaidi. Kampuni kutoka China ndiyo iliyopewa dhamana ya kujenga hapa, huku wakala wa barabara TANROADS wakiwa na wajibu mkubwa wa kusimamia ujenzi huu kuhakikisha unakuwa na tafsiri kama andiko lenyewe lilivyo. Kazi ni ya usiku na mchana. Wakati kazi zikiendelea, mamia ya Watanzania walijikuta wakipata fursa za ajira hapa. Zaidi ya Watanzania 500 walipata ajira, zikiwemo ajira za wataalamu na ajira zisizohitaji wataalamu. Rais Dr. John Magufuli mara kwa mara alikuwa anapita na kutembelea hapa kujionea hali ilivyo, lakini akitaka kuthibitisha namna vijana wake wanavyotafsiri mawazo yake makubwa ya kuchapa kazi na kuleta taswira yenye muktadha wa Ubungo inayotaraji kufanyiwa mabadiliko makubwa.
Nimepita kukagua ujenzi wa barabara hii ya njia 8 pamoja na interchange ya Ubungo pamoja na barabara ya kutoka Mwenge kwenda Moroko. Lengo ni kubwa kwamba tunataka tuitengeneze Tanzania mpya, lakini tunataka tumalize swala la msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Tumechoka kuona watu wanakaa kwenye misafara ya barabara, wanashindwa kwenda mahali wanakotakiwa kwenda, watu wanachelewa kwenda maofisini.
Watu wanachelewa kwenda sokoni, watu wengine wanachelewa kwenda kwa washikaji wao.
Ni mradi unaoyagusa maisha ya kila siku ya mwananchi wa kawaida, yaani wasaka shilingi, wasaka tonge. Unasafirisha idadi kubwa ya watu ambao wanataraji kunufaika katika eneo hili. Taratibu Ubungo ikabadilika, ikabeba taswira mpya ya kupendeza mno, taswira ambayo sasa inalipamba jiji la Dar es Salaam. Wapwani wanasema haraka haraka haina baraka, lakini wengine upande wa pili wanasema ngoja ngoja nayo yaumiza matumbo. Yote kwa yote, siku ikafika na kazi imekamilika. Ubungo ni zaidi ya kufungua jiji lenyewe. Urahisi wenyewe wa kupita hapa imekuwa rahisi. Wanaotumia barabara ya Mandela, wanaotumia barabara ya Sam Nujoma na wanaotumia barabara ya Morogoro, sasa mambo ni safi.
Amejitahidi mno mno. Barabara hii ilikuwa na foleni kubwa sana. Tunaokaa huku wenyewe tunajua. Tunajua usumbufu uliokuwepo Ubungo, tunafahamu. Lakini kwa kiasi kikubwa amefanya sehemu yake sana. Hata akiondoka, akimaliza muda wake, tutakuwa na vitu ameacha legacy, yani atakuwa na vitu ambavyo ameviacha, sisi tukikaa tunaviangalia hiki amekifanya wakati wa utawala wake.
Mimi nimekulia hapa hapa Dar es Salaam. Tulikuwa unaweza kutumia muda mrefu sana kwenda mjini. Kwa mfano kutoka huku Kimara kwenda mpaka Kariakoo unakaa muda mrefu sana kwenye foleni. Sasa hivi inawezekana utumie hata dakika 3 pale ukaa kwenye foleni. Ni muda mfupi sana. Ni ahadi lakini pia ameitekeleza. Lakini mara kwanza tulikuwa tunasikia ahadi, viongozi wanakuja wanapotea, wanarudi tena kipindi cha uchaguzi. Lakini sasa hivi huyu rais wetu Bwana John Pombe Magufuli amekuwa kama anaahidi kitu ni kweli kinatekelezwa.
Huu ndio uwekezaji uliotarajiwa na unaipa alama kubwa serikali ya awamu ya 5 na kuacha kumbukumbu imara juu ya dhamira ya serikali kuleta maendeleo yanayowafikia watu na hasa miundombinu inayorahisi shughuli yenyewe ya watu. Sasa hii ni Ubungo, kutoka Ubungo Mataa hadi Ubungo Flyover ama Ubungo Interchange ama Ubungo ya barabara za juu. Lugha yoyote utakayotumia, mambo yamebadilika mno. Yaliyokusudiwa kwa takribani miaka 3 sasa yamekamilika. Ubungo imekuwa rahisi mno.
Dar es Salaam imebadilika. Dar es Salaam inapendeza.
Asante kwa kufuatana nami katika makala hii. Mimi naitwa Amini Anthony Mgeni.